Aliambia huyu mama, huyu dada, uoge, pake mafuta na uvae vizuri. Wale watu ambao wanaamini Mungu, hiyo ni siri. Oga tu vizuri, bwana sio sana. Nasikia kuna watu wanasema mwanaume ni kajasho. Ati mwanaume kama hanuki jasho huwezi mwanaume. Mimi sijui kama nitakubaliana na hiyo. Ati mwanaume ni kajasho. Ishindwe. Wadada, oga tu vizuri, jipake kakitu kazuri na ukuwe mtu wa bidii. Lakini niwaambie, mimi wakati nilikuja hii church, mimi sikuja kutafuta mke. Nilikuja kutafuta Mungu. Na katika kutafuta Mungu, nikaona dada mmoja ambaye alikuwa tu mmoja wetu katika youth. Na huyo dada alikuwa wakati wa kesha, yeye alikuwa anapika chai na hakuwa anachokanga. Kila Friday. Na siku hizo kesha ilikuwa kila Friday. Hey, nikaangalia nikasema ule hii chai anapika hapa. Akipika kwangu itakuwa mzuri sana. So I'm telling you, wanaume saa ingine wanavutiwa tu na mambo madogo, na of course ni ya muhimu. Mambo madogo, mambo madogo hapa na pale. Bidii, mtu ana bidii, mtu anakaa kwa organized. Hii sio mtu anakaa kutawanyika kama hii. Unajua ile choo ya mbuzi, unajua inatoka ikiwa inatawanyika, ikianguka tu. Mtu ambaye amejikusanya, mtu ambaye anakaa mwelekeo, unakuta huyu mtu hawezi kosa mwelekeo na hawezi kosa baraka. So Ruth akawa mama wa kizazi teule. Kuna watu wako hapa, naongea kuhusu sasa wajane, naongea kuhusu wasichana, naongea kuhusu hata wale ambao wako na watoto na bado wako na imani kwamba Mungu atawabariki. Hii neno imenitia imani sana ya kwamba there is hope. Wakati nilisoma hii neno na nikaitafakari na nikaona kile kilifanyika, ilinihakikishia ya kwamba wale ambao wanangoja Mungu tu, Mungu atakuja. Na kuna wale wanaweza sema, hey, watu hawanitakangi, sijui nini, sijui kwa sababu, sijui niko na mtoto ama sina watoto, sina nini. Hey, let me tell you something. Wacha nikwambie sasa ukweli. Mungu ataleta ule anataka. Hiyo. Yes, Bwana asifiwe sana. Na yule ambaye mimi sitaki yule hana mtoto, nataka yule ako na mtoto. Yes, sasa wacha tuhubiri. Kwani tumekuja hapa kufanya nini? Tumekuja kuhubiri. Mungu atatuma ule anasema mimi sitaki yule hana mtoto, nataka ule ako na mtoto. Na ninaongea hivyo na mtaona ikitendeka hapa in the name of Jesus. Hey, hii maneno imenitia moyo. Najua kuna wakati nimekuwa nikiuza sehemu ya ardhi. Kuna mahali nilinunua. Na nikinunua nilikuwa nasema, hii nitanunua alafu nitauza. Wacha ifike wakati wa kuuza. Nikakuta watu wanakuja wanasema huko ni mbali. Bwana, pastor hapo ni mbali. Nashindwa hii plot yangu kwani watu wanaichukia aje? Mpaka ikafika mahali nikazoea tu, hata watu wakienda najua tu watasema ni mbali. Let me tell you, kulikuja mmoja akasema hiyo ya mbali ndio nataka. Hiyo hiyo wanakataa. Kwa sababu na mimi kwetu ni hapo, hapo next. So kwa nini niende kununua huko mbali? Sasa hiyo yenye ilikuwa inasemekana ni mbali, kwa huyo mnunuzi ilikuwa ni karibu. Ndio nikagundua kumbe ule ambaye Mungu ametuma akikuja, hiyo ingine umekuwa ukisikia ni story tu, kwa sababu hao sio. Kuna yule ambaye ndiye yule. Na akikuja hata angalia hizo vitu zingine, akasema hiyo ndio nataka. Hey, na alinisukuma Bwana. Alinipigia simu.
Niuzie hiyo shamba. Namwambia ninauza mimi, hata ninataka niuzie saa hii. Uko wapi? Uko Rongai, inakuja huko saa hii. Ikifika jioni nilikuwa tajiri bwana. Nilikuwa natembea style nyingine kwa sababu nimetembelewa na Mungu. Yaani ile kitu ilikuwa inakaa ngumu sana. The right person akakuja. So msijali watu wa resilient mothers. Si tulikuja huko kwenu na tukasema Mungu atawatembelea. Sasa ninawaunganisha na neema ya Ruth. Nawaunganisha na hiyo neema kutoka kwa hii madhabahu ya kwamba Mungu atende jambo katika maisha yenu. Na itatendeka katika jina la Yesu. Mnakumbuka nikisema hapa tutashikanisha wazungu? Sijui kama unajua ilitendeka. Mimi nilishikanisha wazungu hiyo kipindi. Sikuwahi kufikiria mimi mtu ya Kangundo. Naweza ambia mzungu, haya inua mkono. Say after me, I so and so, do take you so and so, to be my lawfully wedded so, to live together from this day forward. Hey, na wanarudia bwana. Hawana choice. Hawana choice. This is the man. Huyo ndiye mwenye Mungu ameleta. So usiseme pastor anahubiri tu. Kuna nguvu kwa neno. Na kwa sababu haijasema tena, leo nimeisema. Watu wataolewa. Hata wale ambao wako na watoto wataolewa. Hata wale ambao wamekaa kukataliwa wataolewa. Na tutakuwa tunaongea kuhusu family restoration. Hii ndio wakati tutakutana na Ruth mbinguni, tutamuuliza ulisikiaje wakati uliolewa? Atatuambia, na sisi na nyinyi mtamwambia hata mimi nilipitia hiyo neema, kwa sababu ya Mungu akitenda ametenda. Haleluya. Na youth najua wanasema, na mbona wewe tutabiri, tutawatabiria huko. Si tuko na lunch na nyinyi. So youth tutaongelelea huko. Leo nilikuwa natamka neno kwa hao wadada wengine, na ninaomba itatendeka, kwa maana sasa tunaomba. Tusimame kwa miguu yetu wapendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni kweli na ni hai. Wewe si mwanadamu ukadanganye. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa. Wewe ni Mungu unayetengeneza njia mahali hakuna njia. Ulimtumia Ruthu kuleta utukufu katika ulimwengu, kwa maana kupitia kwake hata Kristo alizaliwa. Asante kwa maana hata siku ya leo unaendelea kuponya jamii, unaendelea kuunganisha jamii, unaendelea kutenda jambo jipya katika maisha ya watu wako. Jina lako litukuzwe, Mungu ishie milele. Tunaliitia hilo jina sasa hivi tukiomba Bwana mapenzi yako kuhusiana na wale katikati yetu wanakungojea katika hiyo neema. Bwana ukawatendee. Tunakutukuza, tunakuinua, twakupa sifa, twakupa utukufu, twakupa heshima, kwa maana unatenda mambo makubwa, unatenda mambo ya ajabu, mambo ambayo jicho halijawahi kuona, mambo ambayo sikio haijawahi kusikia, mambo ambayo moyo haujawahi kutafakari. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu. Umesema mwaka huu utaleta urejesho katika eneo la kifamilia. Naomba Bwana kwa hiyo neema yako ukawatendee wanaokungojea, hata kwa vijana wetu wanaokutarajia kwa sababu ya familia, ukawatendee. Tunakutukuza na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen and amen. Great. Tutaalika kwaya waweze kuimba, na tukiwa tu tumesimama hivyo tunaenda kunena maneno ya neema, kisha wakiimba tutakuwa tunaondoka. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.